Sijui ni nani nimpe moyo wangu. Ni kawaida yangu kwa kila asubuhi kudamka mapema kufanya jogging kabla ya jambo lolote lile. Kwani mbali na ushauri wa madaktari kuwa mazoezi ni mazuri kwa afya binafsi, niliyapenda nayo kunipenda pia. Mbali na kufanya mazoezi kwa juhudi, pia ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika kitivo cha sheria Chuo Kikuu SAUT kilichopo jijini Mwanza. Jamali ni kijana nililelewa na baba mara baada ya wazazi wangu hawakufanikiwa na kufarakiana na kuachana ningali mdogo. Malezi ya baba yalikuwa malezi ya kijeshi sana kwangu na ndiyo yaliyonikuza hadi hapa nilipofikia. Baba yangu hakupenda kunilea malezi ya kimama. Mama alinilea katika mtindo wa kijeshi, yani punda afe mzigo ufike. Hadi natimiza idadi ya miaka 23 sikuwahi kukutana na mama. Hata picha yake sijawahi kuiona. Japo baba alinipenda nisome, niwe rubani au dokta, lakini wazo langu halikuwa huko. Nilipenda sana kusimamia watu kwa haki. Hivyo nilichupia katika sheria umri wa miaka 23. Najivunia kuwa Mtanzania mwenye nia njema ya kulijenga taifa hili kupitia sheria, jambo zuri aliloniumba nalo Mwenyezi Mungu liliwachengua sana mabinti pale chuo nisomeapo, wengine wakinichapikia majina ya ajabu ajabu, ikiwemo jina maarufu midomoni mwa madada, yaani Mr. Handsome. Madam Susan ni mwalimu wetu ambaye mara kadhaa baada ya kujiunga chuoni hapo alikuwa akifuata sana na kunieleza hisia zake, jambo ambalo lilikuwa kinyume na taaluma yake. Mara ya kwanza Madam Susan Malezi alinitumia zawadi mbalimbali akiambatanisha na jumbe mbalimbali za mapenzi. Nilitamani nikihame chuo hicho, lakini ningekimbilia wapi mimi mtoto wa kimaskini? Nilijikaza tu muda wangu ufike, nimalize mitihani nirejee nyumbani. Ukweli ni kwamba jambo hilo lilikuwa siri yangu na sikutaka kulitoa kwa watu wengine au kumweleza hata rafiki wa pekee kwangu niliyeishi naye chumba kimoja nje ya chuo hicho, naye ni Sudi au Side Boy. Sudi ni rafiki nilipatana naye kimatendo, rangi na hata imani, upole na ukarimu wake. Tulijikuta kwa miaka miwili ya chuo tulikutana tukijenga urafiki nusu ya udugu. Mara zote tulipowasiliana na baba juu maendeleo yangu, alisisitiza sana nisichezee masomo, huku akinitumia pesa mbalimbali kufanyia matumizi muda wote nilipo shule. Kikweli kuhusu ndugu, sikumtambua Ndugu yoyote zaidi ya baba. Heshima kwa baba wote ulimwenguni. Mara baada ya likizo za muda mrefu wa masomo hurudi nyumbani kumsalimu baba, na kisha shule zifunguliwapo hurejea na zawadi lukuki kutoka kwa baba. Alfajiri moja hivi, nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu tulivu sana, niliporipoti chuoni hapo mara baada ya likizo ndefu kwa wanafunzi wote. Siku hiyo sikuwa siku ya furaha kurejea chuo, kwani niliamini siku moja dunia itanitambua kupitia sheria. Baada ya muda wa masomo, nilitoka na rafiki yangu Side kupata kifungua kinywa, huku tukihesabiana na matukio yaliyotukuta majumbani. Side ucheshi wake ulinifanya muda wote niwe mtu wa kucheka tu kwa vituko vyake mbalimbali. Tulikuwa katika kifungu cha furaha. Alikuja binti mmoja mgeni machoni pangu na kututolea salamu, kisha akasema jambo ambalo liliukinaisha moyo wangu. Jamani, Madam Susan Maris anakuhitaji haraka, alisema kwa sauti ya chini binti huyo. Nilinyanyua uso uliokunjamana mithili ya mtu aliyetafuna mbegu ya ndimu na kumtazama kwa jicho chungu balaa. Ana shida gani? Nilimuuliza kwa mtindo wa kupayuka. Hata Sudi alishtuka kwa sauti hiyo. Ingefaa kama ungeenda kumuuliza. Ingefaa kama ungeenda kumuuliza mwenyewe, mimi sielewi chochote, alinijibu. Okay, nashukuru. Waweza kwenda, nilimjibu, akageuka na kuondoka zake. Shida nini Jamal, mbona unamjibu dada wa watu hovyo hivyo kama una ugomvi naye? Baada ya yule binti kufikisha ujumbe na kutoka, mdomo wa Saidi ulipita nafasi ya kuniuliza Saul swali hilo. Aliniuliza huku akinitazama kwa jicho la walakini. Mambo ni yale yale ndugu yangu, sijui kama una jipya. Oh, we bado umeshikilia yale mambo yake ya kijinga. Acha hizo, unaposikia wito itika kwanza, acha kwanza kinyume bana. Mimi namjua yule, itakuwa ni mambo yale yale. Usiseme hivyo Jamal, we nenda kamsikilize kwanza, alisema Side huku akinitazama wajihi wangu. Nenda tu, alinishika japo alinisisitiza japo nilipenda, lakini kimwili ulikuwa kinyume. Nenda tu, alinisisitiza japo sikupenda, lakini mwili ulinyanyuka mawazo na kusukuma miguu huku mdomo ukiyaacha maneno sikioni mwa Saidi. Narudi. Nilitoka kwa mwendo wa kinyonga taratibu hadi ofisini kwake huku nikiamini kabisa ni yale yale ya siku zote. Nje ya mlango nilipofika, mikono ikasita kabisa Kubisha hodi langoni hapo, lakini moyo ukanishinda kwa kishindo na hatimaye mikono ikashika mlango. Hilo sauti ya madam kwa mbali ikisikika ilonifanya niumie kusukuma mlango taratibu. Mara baada ya kugusa, "Ingia, mlango uko wazi," alisema Madam Susan Malezi. Aliponiona tu alinyanyuka haraka kitini na kunisogelea kwa kasi ya umeme, akarudisha mlango kwa komeo, tuliomo ndani wasijue wa nje. Tukio hilo lilikuwa tukio la ajabu kwangu, lilisisimua mwili wangu na kuvifanya vinyoleo vyangu vitembee mwili mzima kwa hofu, hasa madam alivyonisogelea na kunibana na matiti yake kifuani.